Kwa hiyo tuanza bitaa faalta, si ndio hiyo?
Mm.
Alkalamu mutaalaqun biljari, ndio kumwambia hapo tulisoma bitaa faalta wa atat wa yafali wa nuni aqbilanna fi'lun yanjali.
Si biljarri. Mm.
Bitaa faalta, kwa te ya faalta, manake ni taul fa'ili bitathlithi taa, iwe ni faalta, faaltu, faalti, te yoyote ile ya fa'il.
Mm. Mm.
Wa atat, na te ya atat, manake taul muannathatu asakina. Wa atat, na te ya atat, kama vile darabat, qalat, qamat. Wa yaf'ali, na ye ile ya if'ali ya fi'lu amri ya muannath ambaye ni mukhatab, if'ali, qumi, idribi.
Mm.
Wa nuni aqbilanna, na nuni ile ya aqbilanna, manake nuni ya taukid.
Mm.
Fi'lu yanjali, kitendo kinapambanuka.
Mm.
Kwa hiyo ukitaka kujua kitendo, basi alama zake ni hizi: inaingia te ya fa'ilu, inaingia te ya muannathi, inaingia ye ile ya muannathatil ambaye ni amri ya mwanamke idribi.
Mm.
Wa nuni akbilanna, nuni ya taukidi, fi'lu yanjali, kitendo kinapambanuka.
Mm.
Manake kisichokuwa kitendo alama hizi hazikubali.
Mm.
Sasa utajumlisha na zile za kwenye yurumi, bisini wa saufa wa at. Siwahuma, visivyokuwa viwili hivyo vilivyotangulia. Tumezungumza jina tukazungumza na kitendo. Kwa hiyo siwahuma, visivyokuwa kitendo na jina, alharf ni herufi, ka hal wa fi wa lam, kama vile hal na fi na lam.
Mm.
Ona herufi alivyozipanga kwa mpangilio. Hal ni mushtarak, hal yaingia kwenye jina, hal yaingia kwenye kitendo.
Mm.
Fi nayo yahusika na jina tu, lam yahusika na kitendo tu, lakini zote ni herufi.
Mm. Mm.
Siwahuma, visivyokuwa viwili hivyo, yani isiyokuwa jina na kitendo, alharfu ni herufi, ka hal wa fi wa lam, kama vile hal, fi na lam.
Mm.
Kashamaliza kuelezea herufi ni kitu gani. Kwa hiyo herufi ni ile ambayo kwamba sio kitendo wala sio jina. Baada ya hapo aendelea kupambanua zaidi. Fi'lun mudari'un, fi'lu mudari yali lam, inaifuatishia lam, kaya sham, kama kusema kwako lam ya sham, hakujikweza, manake avipambanua zaidi vitendo.
Mm. Mm.
Fi'lun mudari'un, fi'lu mudari yali lam, inaifuatishia lam. Kwa hiyo fi'lu mudari yaweza ikafuatiwa na lam, ka lam yaqul, lam yaq'ud, madhi huwezi, amri huwezi. Kaya sham, mfano wa kusema kwako lam ya sham, lam ya sham, hakujikweza. Wa madhi al-af'ali, na vitendo vyenye kupita vya vitendo, na vitendo vilivyopita. Bita na
Nafikiri tumalize zile tulizoziacha juzi, alafu tutakuja mbele, manake zina haja.
kumaliza beti hii turudi.
Eh?
Zimebakia beti mbili kwa kusoma hii mati, utakuwa mlango umekwisha.
Eh.
Wa madhi al-af'al, na vitendo vilivyopita, manake fi'l madhi. Bita miz, kwa te vipambanuo.
Mm.
Wasimbi nun,
Mm.
na ipe alama kwa nuni, yani alama yake iwe ni nuni.
Mm. Mm.
Wasimbi nun, na ipe alama ya nuni, fi'l al-amri, fi'lu amri ile.
In amrun fuhim, endapo amri itafahamisha. Wal amru in amrun fuhim, endapo amri itafahamiwa, majhuli. Amrun fuhim, endapo amri itafahamiwa. Wal amru, na jambo lenye kufahamisha amri. Wal amru, na tamko lenye kufahamisha amri. In lam yakul nuni mahal fihi, endapo haitokuwa na nuni mahali katika tamko hilo. Endapo haitokuwa nuni na mahali katika tamko hilo, ni neno la fahamisha amri, lakini nuni ya taukidi haina nafasi kwenye neno hilo. Wal amru, na jambo lenye kufahamisha amri au tamko lenye kufahamisha amri. In lam yakul nuni mahal fi, endapo haitokuwa nuni na sehemu katika tamko hilo, kwa maana haingii nuni ya taukidi, huwa ismun, basi hilo ni ismu fi'li, ni jina la kitendo, sio fi'lu amri. Nahwu sa wa hayya hal, mfano wa sa na hayya hal, sababu hizo haziingii nuni ya taukidi. Huwezi kusema swahanna wala hayya halanna. Sheikh akasema tuelezee zile tanwini. Biljarri watanwini wanida wa al wa musnadin lilismi tamyizun hasl. Sasa tanwin ziko aina nyingi. Wa minha, tusoma kidogo katika Ibn Aqil, na miongoni mwa tanwin,
Tuangalia.
wa minha, na katika alama za jina at-tanwinu ni tanwin, wa huwa ala arba'ati aqsam, nazo tanwini hizi ziko juu ya mafungu manne. Tanwinu tamkin, ya kwanza kuna tanwini ya kuliswarifu jina, manake tanwini hii imekuja kulifanya jina liwe ni munsarif. Zaidun ni ismun munsarif, basi tanwini hii ni tanwini ya tamkin. Wa huwa allahiqu lil asma'i almu'raba, nayo tanwini tamkin ni ile ambayo inaingia katika majina yenye kuribiwa, kazaidin wa rajulin, tanwini tamkin. Illa jamaa almuannathi as-salima, isipokuwa jamu almuannathi salim, nahau muslimatin, hata kama ina tanwini lakini tanwini hii siyo ya tamkini. Wa illa, na isipokuwa nahawa jawarin wa ghawashin, mfano wa jawarin na ghawashin, ndiyo zina tanwini lakini sio tanwini ya sarfa hii. Wasayati hukmuhuma, na zitakuja hukmu ya viwili hivyo. Aina ya kwanza ya tamkini ni shiari, tanwini tamkini. Ya pili ni tanwinu at-tankir, ni tanwini ya kulinakirisha jina, ya kulifanya jina liwe nakra. Wa huwa lahiqu lil asma'i al-mabniya, hii haingii isipokuwa katika majina yenye kuwakiwa. Wa huwa lahiqu, nao ni ile ambayo inaingia lil asma'i al-mabniya, majina yenye kuwakiwa, farkan, kwa ajili ya kutenganisha baina maarifatiha wa nakaratiha, kati ya maarifa yake na nakara yake. Kuna jina laishia na waihi, kwa mfano Sibawaihi, mwisho limewakiwa na waihi. Utajuaje huyu ni maarifa, huyu ni nakra? Sasa akiwa maarifa haumtii tanwini, ni Sibawaihi. Akiwa nakra waweka tanwini, Sibawaihi. Kwa hiyo nahu marartu bisibawaihi wa bisibawaihin akhara, nimempitia Sibawaihi huyu mashuhuri na Sibawaihi mwingine. Tanwini hii ni ya tankiri. Aina ya tatu ni tanwini.
Ni ile inayoingia katika jamu almuannath salim, jamii ya kike yenye kusalimika. Nahau muslimatin, muslimatin. Sasa muslimatin, tanwini hii yatoka wapi? Fa innahu fi muqabalati nuni fi jam'i almudhakkar salimi kamuslimina. Muslimatin iko katika mkabala wa nuni kama ile iliyopo katika jamu almudhakkar salimi, mfano muslimina. Muslimun, muislamu mmoja. Muslimun, ile kule kunungunika kule mwisho ndo tanwini yenyewe.
Maanake ziada anayozungumzia ustadhi kwamba jami mudhakari, alama ya jami ni ile wao, muslimun ni ile wao, na nuni ni iwadhun ani tanwini
Sasa fi ismi mufrad.
katika ismu mufradi. Je, muslimatun au muslimatin twapambanua vipi? Ile alifu ndio inayotenganisha, alifu na te ndio inayotenganisha kwa jamu muannath. Saa nyingine jina kama Fatima tu ili lenyewe lina te ya kike marbuto ile, kwa hiyo pale alama tutaanithi ni kuzidi alifu. Na saa nyingine jina halina te ya kike kama Hindu au Zainabu, tunalijumuishaje? Zainabatu. Kwa hiyo tunazidisha alifu na te. Kwa hiyo hiyo tanwini ndio anaisemea ustadhi, anasema kwamba ni tanwini ya mkabala kama vile kulivyokuwa ile nuni kwenye jamu mudhakari, na tanwini hii alama zake tumeshazitaja. Kwa hiyo hivi ni ziada, ni tanwini.
Sawa sawa. Na ya tatu ni tanwinu al-iwad, ni tanwini ya mbadala, ya badala, ya badala, yani badala ya kitu fulani naweka tanwini. Wa huwa thalathatu aqsam, nao ni mafungu matatu. Iwadun an jumla, kuna badala ya jumla, naondoa sentence nzima alafu naweka nuni tu yenye sekna, ambayo nuni yenye sekna ukiiona tu wewe wajua kuna sentence hapa imeondolewa. Kwa ni somo muhimu. Wa huwa alladhi yalhaqu idh, ni ile ambayo kwamba inaingia kwenye idh, iwadan an jumlatin takunu ba'daha, hali ya kuwa ni badala ya jumla iliyokuwa baada yake. Kakaulihi ta'ala, kama kusema kwake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa antum hina idhin tandhurun. Ndio hivyo. Ai, maana yake hina idha balaghati ruhul hulqum, maana yake maneno kalla idha balaghati hulqum wa antum hina idhin tandhurun. Sasa hii hina idhin, tanwini hapa kwa sababu ilikuwa ni hina idh, idh ikawekwa tanwini idhin. Kwa hiyo tanwini hii ni mbadala wa jumla yote hii iliyoondolewa. Fahudhifa balaghati ruhu lhulqum wa utiya bitanwini iwadan anhu. Kwa pamoja jamani. Wa qismun, na fungu jingine, yakunu iwadan an ismi, inakuwa ni mbadala wa jina kabisa. Kuna tanwini nyingine ukiona hapo ujue kuna jina limeondolewa. Hii ya mwanzo ni tanwini mbadala wa sentensi nzima. Hii inofuata ni tanwini ambayo ni mbadala wa jina zima. Wa huwa lahiqu likulli, hii yaingia kwenye kulli. Iwadan amma tudafu ilayhi, kuikalia badala kile ambacho kwamba kinadufiwa kwa hiyo kullu. Nahau, mfano kullun qaimun, kullun qaimun ay kullu insani, manake kila mwanadamu, au kullu wahidin, ndio hivyo. Qaimun ni mwenye kusimama. Kwa hiyo fahudhifa insanu, ikaondolewa ile insanu, wa utiya bitanwini iwadan anhu, na ikiletwa tanwini hali ya kuikalia badala hiyo insanu. Wa qismun, na fungu jingine sasa la tatu, yakunu iwadan an harfi, inakuwa ni mbadala wa herufi.
Ni tanwin, lakini imekaa sehemu ya herufi, imeondoka herufi ikawekwa tanwin. Wa huwa lahiqu li jawari wa ghawashi, hiyo jawari wa ghawashi inaingia hapa. Wa nahwihima, na mfano wa majina mawili hayo, raf'an wa jarran, zama za kuribiwa rafu dhumma na kuribiwa kasri, hali ya kuwa na dhumma na hali ya kuwa na kasri. Naha mfano haulai jawari, hawa ni vijakazi, manake ina dhumma. Wa marartu bijawari, nimewapitia vijakazi. Fahudhifat ya, ikaondolewa hiyo ye, wa utiya bitanwin iwadan anha, hali ya kuikalia badala hiyo tanwin. Hii tuko pamoja? Ndio hiyo walfajr wa layalin ashri. Sawa, layalin ashri, layalin itakiwa hiyo haiswarifiki. Kwa hiyo hii maelezo yake hapa chini yako kidogo. Wa aslu jawari wa ghawashi, asli ya jawari na ghawashi ile ismu al-manqus ndio naijua, kama vile qadi, qadi
Ipo huko, maanake hizo nuskha ziko vingine vingine nyingine
tofauti tofauti.
hamna.
Alhali hebu niweke ile karatasi mara moja, naona shaka tuishie hivi.
Hebu ngoja hebu lete
Wa aslu jawari wa ghawashi, ndo hata ingekuwa ile walayali na kuendelea, walayali na kuendelea, ilikuwa asli ya jawari jawariyun, jawariyun, kama vile qadi qadiyun, ndio hivyo, na ghawashiyun, ndio hivyo. Sasa mimi nasoma maelezo, sisi tufuatilie karatasi. Kaida istakalat alkasratu wadhammatu ala alyai fahudhifat. Kwa hiyo namba moja ilikuwa ndo asli jawariyun ghawashiyun. Siku zote twajua dhamma nyuma yake kuna kasra, ni nzito juu ya yeye. Zama za rafu na jarri, tukaondoa dhamma juu ya yeye. Tukiondoa haraka inabakia sekna, kwa hiyo itakuwa ni jawarin ghawashin. Faltaka, ndio ikakutana sakina liyai sakina liyai watanwin, zikakutana sekna mbili, sekna ya ye na sekna ya tanwini, sababu jawariyun mwisho kuna sekna kule ya tanwini. Hiyo hapo hatua ile namba mbili. Namba tatu wasema baada ya kukutana sekna ya ye na tanwini, fahudhifatil yau, ye ikaondolewa kama kaida ilivyo. Kwa hiyo ikawa ni jawari na nuni ile ya tanwin ipo vile vile, jawari ghawashin. Hiyo hatua ya ngapi? Ya tatu. Hatua ya nne, thumma hudhifa tanwinu, kisha ile tanwini nayo ikaondolewa. Tukisema tanwini, wengine wajua ni fatateni, dhummateni, kasarateni. Tanwini kwa kusudia ile nuni ndio tanwini, si ndio hivyo? Kwa hiyo kwanza imeondolewa ye litikai sakinaini, alafu ikaondolewa ile tanwini. Kwa nini tanwini iondolewe? Tanwini imeondolewa kwa sababu gani? Ala sighati likauni lkalima, kwa sababu ya kuwa ilo tamko ala sighati muntaha aljumui, tamko lenyewe ni sighatu muntaha aljumui. Kule kwenye mulhas wasema wa kullu jam'in ba'da thanihi alif falaysa yansarif, kila jamu taksiri ambao baada ya herufi ya pili kuna alifu, wa huwa khumasi, na hali ya kuwa jamu hiyo ina herufi tano, falaisa yansarif, haisarifiki. Kwa hiyo tukiangalia jawariyun, tayari ya jimu wao herufi mbili, baada ya herufi ya pili kuna alifu, alafu kuna re, kuna ye ni khumasi, na baada ya herufi ya pili kwa ni sigha muntaha aljumui,
mafailu.
haisarifiki.
Kwa hiyo tulivyoiondoa ile nuni pale ya tanwini, kwa sababu jengo lenyewe haliswarfiki, halikubali tanwini, halikubali sarfa, ndio nuni ile ikaondolewa, kwa maana haikubali sarfa. Baada ya hapo sasa, thumma utiya bitanwini li'iwad, ndio ikaletwa tanwini li'iwad anil ya'i mahdhufa, juu ya ye iliondolewa. Kwa hiyo jawari haiswarfiki. Tanwini hii ni ipi? Ni tanwini ya ye ile ambayo tumeiondoa kwa sababu kukutana sekna mbili. Sio tuko pamoja? Sasa Akhfash, cha ajabu zaidi, yeye amesema Akhfash amesemaje? Inna hadhihi alkalima jawari, sawa, wa mithlaha ghawashi masrufatu, hii yaswarifika lidhahabi sighati muntaha aljam'i, kwa sababu ikishakuwa ghawashi, tumesema wa kullu jam'in ba'da thanihi alif wa huwa khumasiyun falaysa yansarif. Ghawashi ina herufi ngapi? Jawari ina herufi ngapi? Ni nne, ni jimu, wau na re, si ndio hivyo? Ni ngapi? Asema Akhfash kwamba ile alama ya sighatu muntaha aljumui tayari haipo tena, kwa sababu sighatu muntaha aljumui jamu ije baada ya herufi mbili kuna alifu, baada ya alifu zipatikane herufi mbili au herufi tatu, katikati yake kuwe na ye, dananir dananir. Sasa pale baada ya alifu kuna herufi moja tu, kwa ile sighatu muntaha aljumui imeshaondoka, na ili kitu kisarifike lazima kuwe katika sighatu muntaha aljumui. Kwa hiyo Akhfash asema jawari yaswarifika, ghawashin yaswarifika, hakuna kizuizi. Na hata mimi ningemfuata huyu sina njia nyingi kwa sababu Akhfash huyo. Jamaa, sisi tumeelewana. Kwa hiyo hizo ndo tanwini. Kuna tanwini ya tarannum na